Katika event ambayo pia iliweza kufanyika hapo jana, event ambayo pia ilikuwa tu ya kulaunch album ya Vinny Flava. Ukumbuke Vinny Flava ni msanii ambaye pia anafanya tu vizuri hapa nchini Kenya na ni baadhi tu ya upcoming artist ambao pia wameweza kutesa tu hii mwaka huu, na ameweza tu kuweza kufanikiwa kuweza kutoa album yake ya kwanza tangia tu aanze kuanza mziki. Lakini kitu mmoja watu wengi hawajui kwamba Vinny Flava alikuwa tu mmoja wa wafanyikazi wa msanii Bahati ama na Diana Bahati alikuwa tu mmoja wa wafanyikazi wa msanii Bahati kabla tu hajaanza kufanya mziki. Ukumbuke tu msanii Vinny Flava ilifika mahali inaonekana waliweza kukosana na msanii Bahati na akaweza kujitoa tu kwenye crew ya Bahati na kuanza kufanya mziki, na hapo ndipo Vinny Flava nyota yake basi iliweza kuonekana vizuri tu zaidi, kwa sababu alifanya ngoma ya kwanza na watu wengi tu zaidi wakaweza kumsupport pale katika mitandao za kijamii, na kukosana na Bahati hawakuweza kusema details kabisa, lakini hapo jana baada tu ya msanii Bahati kuweza kufika katika hiyo event, inaonekana tu aliweza kutoa baadhi ya details kipi ambacho pia kiliweza kuhappen between yeye na Vinny Flava, akisema tu ya kwamba usiwahi dharau mtu, haujui kesho yake. Ni maneno tu ambao pia msanii Bahati aliweza kusema pale katika event, akisema kwamba walikosana na Vinny Flava tu na ikabidi tu aweze kumuondoa katika studio yake, lakini kitu ambacho pia watu wengi hawajui zaidi ni kwamba Bahati alikuwa tu na plani ya kuweza kumsign katika studio yake ya EMB Records, lakini haikuwezekana kabisa kwa sababu mwisho wa siku tu waliweza kusplit na Vinny Flava kuweza kuondoka ama kuweza kuondolewa katika crew ya Bahati, na hapo ndipo tu ndio aliamua kufanya mziki akiwa peke yake, na mpaka sasa hivi Vinny Flava anafanya vizuri zaidi. Inaonekana msanii Bahati aliweza tu kuweza kutokea hapo jana kuweza kumsupport zaidi, na pia inaonekana tu waliweza kusameana na pia kumaliza tu issue zao. Na watu wengi tu wameendelea kutoa reaction zao wakimcongratulate Bahati kwa kuweza kuchukua wise step kwa kuweza tu kumsupport Vinny Flava na pia tu kuweza kumaliza issue yao ambao pia walikuwa wamekosana kwa muda mrefu zaidi. Haswa baadhi tu ya mafans walikuwa na feel ya kwamba baada tu ya Vinny Flava kutoka kimziki walikuwa wanasema tu Bahati ya kuweza kusikia mzuri, lakini inaonekana Bahati tu ameweza kuprove mafans wake wrong na kuweza kumsupport Vinny Flava hapo jana. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, man, this is it.